Yes, bana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2021 kimeondoka kutokea hapa jijini Dar es Salaam na kuelekea huko nchini Zambia kwa ajili ya mchezo wa marudiano, ikiwa ni hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 12 siku ya Jumapili dhidi ya Red Arrows huko nchini Zambia. Sasa basi, kuna taarifa nyingi nyingi sana ambazo zimeibuka baada ya Simba kuweza kuondoka, lakini taarifa ambayo ni kubwa zaidi, kuna taarifa ya jinsi ambavyo Red Arrows walizungumzia mchezo unaokuja dhidi ya Simba, na alizungumza media officer wao alifanya interview wiki iliyopita na akazungumzia issue ya mchezo huo dhidi ya Simba, akaweka wazi kwamba wako tayari kuweza kupindua matokeo kwa namna yoyote ile ambayo yeye alisema hivyo. Lakini kuna issue pia ya COVID-19 na ni issue ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao, lakini baada ya Bernard Morrison BM3 kuweza kuipost kwenye social media, angalau sasa tutapata proof kwamba kile kilichokuwa kinazungumzwa ni ukweli. Kwanza Bernard Morrison ameposti nini? Kupitia page yake ya Instagram, Morrison wakati wakiondoka kunako uwanja wa Julius Nyerere International Airport aliweza kuandika, aliposti picha kwanza amevaa barakoa kuanzia mdomoni mpaka machoni, alafu akaandika "Trying to protect myself before they say I have COVID in Zambia", akimaanisha kwamba anajaribu kujilinda kabla ya kusema huko nchini Zambia kwamba ana virusi vya ugonjwa wa corona, kisha akaweka hashtag kwamba safety first, yani usalama kwanza. Na hii post imekuja ikiwa ni stories ambazo takriban siku mbili zimepita, kwamba kutokea huko nchini Zambia kwamba hawa Red Arrows wanajipanga kuweza kuwasingizia ama kuwapa matokeo ya positive kwa wachezaji, baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, na hiyo ili kuweza kuidhoofisha klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wa marudiano ambao utachezwa siku ya Jumapili ya Disemba, ikiwa ni Disemba 5 mwaka huu 2021. Katika taarifa hizo ambazo ni tetesi zilikuwa zinavuma mitandaoni, ilielezwa kwamba our Red Arrows wameshapanga wachezaji kama watatu ama wanne wa Simba ambao wanatajwa kwamba watapewa matokeo ya positive, yani wana ugonjwa wa corona hata kabla ya Simba kufanya safari kutokea Dar es Salaam kuelekea huko nchini Zambia. Wachezaji hao ambao walikuwa wanatajwa, wa kwanza alikuwa ni Aishi Salum Manula, lakini pia ilielezwa kwamba Joash Onyango Mtuchuma naye yumo katika orodha hiyo ya ambao wanatarajiwa kusingiziwa COVID-19 sambamba na Jonas Mkude pamoja na Bernard Morrison BM3. Hao ni wachezaji wanne ambao walitajwa kwamba watasingiziwa matokeo ya positive kwa upande wa COVID-19. Kwa hivyo Bernard Morrison kwenye posti yake hiyo inajaribu kuzungumza kitu cha aina hiyo hiyo, japo tunamjua Morrison ni mtu wa vituko na kujaribu kuleta ile amsha amsha kwenye page yake na vitu vingine vya aina hiyo, lakini kwa hichi alichokiposti Morrison ina reflect kwa namna moja ama nyingine kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa katika mitandao ya kijamii. Pengine hawa Red Arrows wanajipanga kuweza kufanya hivyo, na nimekwambia juu ya interview ambayo amefanya media officer wao, na alijaribu kueleza kwamba katika mchezo uliopita ambao walifunga mabao 3-0, alilaumu hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, akisema ni uwanja ambao haukuwatendea haki wao Red Arrows, na ndio kitu ambacho kilipelekea wao kupoteza mchezo. Kwa hivyo akaweka wazi kwamba mabao matatu sio mengi kwao katika uwanja wao wa nyumbani, na wako tayari kufanya vyovyote vile itakavyokuwa ili waweze kuibuka na ushindi wa mabao 4 na zaidi katika mchezo huo. Lengo ni wao kutinga katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na hivyo ikazua maswali pamoja na tetesi hizo za kusingizia watu COVID-19. Lakini pia our Red Arrows ni timu ya jeshi kama tunavyojua, ni timu ya jeshi huko nchini Zambia, na hata usafiri waliotumia kuja nao nchini Tanzania walikuja na ndege ya jeshi. Kwa hivyo inanikumbusha mechi ya msimu uliopita, hatua kama hii ambayo ilikuwa inahusisha Namungo pamoja na Petroles de Atletico ya pale nchini Angola, na yenyewe ilikuwa ni timu ya jeshi, na tunakumbuka vituko ambavyo Namungo alifanyiwa, ikiwemo kushikiliwa baadhi ya watu wake ambao hawakutoka kule mpaka Namungo wakaamua, na CAF iliamua mechi ije kupigwa Dar es Salaam, na ikapigwa mechi ya home na away, mpaka Namungo akaweza kukata tiketi ya kwenda katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa ni hatua ya makundi. Kwa hivyo timu ya jeshi ilifanya vituko vingi sana kwa Namungo, lakini pia kama utakumbuka wiki kadhaa zilizopita timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilienda kule nchini Madagascar kwa ajili ya mchezo wa yule ilikuwa ni kufuzu kombe la dunia. Japo Madagascar walikuwa hawana nafasi ya kufuzu, lakini walisingizia COVID-19 kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Aishi Manula, akiwemo Mbwana Ali Samatta, na pia walikuwa wanataka kuwachukua kinguvu, na clips zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha baadhi ya wanajeshi wa Madagascar wakivamia kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na wakitaka kuwachukua kwa nguvu nyota hao na kwenda kuwaweka quarantine, wakisisitiza kwamba wana COVID-19. Kwa hiyo ni changamoto ambazo najaribu kureflect kile ambacho kilitokea katika scenarios mbili za tofauti. Ya kwanza ilikuwa Namungo, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilikutana na changamoto ya aina hiyo. Kwa hiyo Simba inabidi kuchukua tahadhari za mapema kuhusiana na masuala hayo ya COVID-19 kwa ajili ya kuweza kuepuka changamoto zozote ambazo zitaweza kujitokeza, kwa sababu tunajua katika soka la Afrika kumegubikwa na mambo mengi sana ambayo yanakuwa ni nje ya uwanja na yamekuwa yakileta effect kubwa sana katika matokeo. Lakini kuangalia katika maandalizi ya teams, tujawahi kusikia Simba ikifanyiwa matukio kama haya, na msimu uliopita ule ambao Simba ilifika robo finali tuliweza kuona wakienda katika nchi ambazo zilikuwa ni zenye changamoto, kama walienda Nigeria, lakini pamoja na figisu nyingi, lakini waliweza kukwepa mtego huo. Lakini pia walienda katika nchi ya Zimbabwe ambapo walicheza na Platinums na waliweza kuepuka changamoto hizi, lakini pia wakacheza mechi nyingine kubwa kubwa, walicheza na Kaizer Chiefs, walicheza na Al Ahly, walicheza na AS Vita Club, lakini hawakuweza kukutana na changamoto hiyo. Kwa hivyo this time around pia wanatakiwa kujipanga na zile efforts ambazo walizitumia katika mechi hizo ambazo zilipita msimu uliopita, wanatakiwa waziweke tena katika msimu huu kuhakikisha kwamba wanaepuka figisu za aina hiyo. Ni kwa maandalizi pekee, lakini pia kufuata protocols na kuangalia jinsi gani ambavyo wao wanaweza kuepukana na changamoto hii. Ndio maana huwezi kusikia Al Ahly ameweza kufanyiwa changamoto kama hizi, japo anaenda kucheza kwenye nchi ndogo za kawaida na ambazo wamekuwa wakifanya figisu, lakini huwezi kusikia Al Ahly amefanyiwa vitu kama hivi. Kwa sababu gani? Ni maandalizi, lakini pia kufuata zile protocols za usalama na kuhakikisha kwamba kweli wachezaji wake wanapimwa kwa wakati na pia wanaweza kuchukua tahadhari juu ya masuala haya ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hivyo tunaendelea kusubiria hawa Red Arrows watakuja na surprise ipi, kwa sababu hiyo tayari imeshaanza kutrend. Pengine wataogopa kwa sababu tayari taarifa zimeshaanza kutoka, sijui kama itakuwa hivyo, lakini nipe comment yako wewe, unazungumziaje mchezo huo unaofuata na kitu ambacho Red Arrows wamepanga kukifanya mbele ya Simba Sports Club?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.